Sijasikia sauti. Afya kwanza. Neno afya kwanza inabidi na nyumbani liingie, na mtoto mdogo nyumbani kwangu mimi nikisema afya, yanasema kwanja, afya kwanja, ananijibiaga hivyo. Insha Allah jambo hili tumomba Allah subhanahu wa ta'ala lisiishie hapa, liendelee mpaka kwa wajukuu zetu. Allahumma amin. Ndugu zangu, humu ndani hamna yeyote aliyeingia ndani ya ukumbi huu isipokuwa ni mwanaafya kwanza. Hatukukubali haje yoyote ndani ya huyo ukumbi, na angekuja tungemweka sehemu yake. Hana ruhusa ya kuuliza, ye kazi yake ni kusikiliza tu, lakini hatukupata hata mmoja. Wenyewe wako humu ndani wote ni wana afya kwanza. Tarehe 1 mwezi wa 11 2024 ndio siku ya kwanza ambayo Mheshimiwa Mufti mstaafu aliweza kukata kitambaa na sisi kuweza kuingia ndani ya gurudumu hili la afya kwanza. Mbele kule alikuwepo Sheikh Jamal Saleh, mbele kule alikuwepo Muallim Abdi John, mbele kule alikuwepo sekretari namwona pale wa Mufti, mbele kule alikuwepo Mufti mwenyewe katika hali ya kukata kitambaa, na mimi nikawa katikati yao. Ndio siku rasmi walinikabidhi mzigo huu, ndio siku rasmi nimekabidhiwa jukumu hili, ndio siku rasmi nimekabidhiwa mlima huu ambao ni mzito ikiwa mtaikaa mbali na mimi, na ni mwepesi sana kama gesi leo mmefanya kuwa wepesi ikiwa mtashikamana na mimi. Afya. Acha nimshukuru kwanza mzazi wetu, mzazi wa mradi wa afya kwanza, ambaye kwa jina maarufu anaitwa Muallim Abduhu John. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee naye na ampe afya iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu, tangia tarehe 1 mpaka leo tarehe 26 ya mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa 11 mpaka tarehe 26 ya mwezi wa kwanza 2025, idadi ya watu ambao tunao, wengine humo hawakuja, ni wazee sana, wengine wana shughuli nyingi hawakufika, ni sawasawa na watu 716. Takbir, takbir! Hao watu 716 nitaweza kuwabeba kweli? Mwalimu, wengi sana, wanantia hoga, yaani wengi sana sana sana. Hao watu 716 walichangia pesa 10,000 10,000, wakanikabidhi pesa zao 7,160,000. Mwalimu, ni 7,160,000. Wameniambia chukua, tunakuamini, tuwekee hizo pesa. Hizo niko nazo kwenye mkono wangu na kuhakikishia hivyo. Hao watu 716 kwa ule mchango wa faranga 5,000 5,000 za kila mwezi, kuna wale walitoa mwaka mzima, kuna wale walitoa mwezi mmoja, kuna wengine mpaka hivi wana miezi 3, kuna wa miezi 6. Wengi hawajamaliza, wengi hawajamaliza.
Ni sawasawa na pesa 4940,000, 4,900,000 na faranga 40,000 bila kusita. Ukinikusanyishia hizo pesa zote ndani ya akaunti yangu, mimi niko na 12 millions 100,000, 12,100,000. Takbir! Hizo ndio pesa ambazo mmenikabidhi nyinyi. Ni pesa ambazo mmenikabidhi nyinyi, nizifanye nini? Niende sauza au nifanye aje? Mwalimu, mimi niko na akaunti ya benki, akaunti ya benki kwenye Interbank. Ningeomba kwenye maprofaili za magrupu yote ya Muhamu Kazana Ndahangwa, mkifungua utaiona akaunti iko wazi. Mwenyewe hana macho basi angeandika, na nitawaomba watu wote wanakwenda kuuliza pesa yao kwenye iko ni 1272960 1, Interbank Burundi. Nenda pale uulize, utaona pesa yako imelala pale ndani. Hakuna yeyote, sio mimi, sio Mwalimu Abdi, sio nani, sio nani, hakuna yeyote anaruhusa ya kushika pesa yenu mpaka mkubaliane nyinyi wenyewe ishikwe hiyo pesa. Na waombeni roho zenu zikae fasi moja, muwe na imani ya kwamba pesa yenu inawekwa. Na tangia leo insha Allah tutakuwa na siku moja rasmi kila wiki ya kutangaza walioingia ndani ya mradi na pesa inafikia wapi, na kila mtu atafahamu anadaiwa ngapi na amekwisha toa ngapi. Lumicash tuko na namba 2 66 10 38 86 kwa jina la Bizimana Omar. Namba ya pili 61 00 95 92 kwa jina hilo hilo la Bizimana Omar. Hizi ndio namba za Afya Kwanza. Afya Kwanza kwa hapa Bujumbura ina makao yake maalum. Makao makuu yanapatikana ndani ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Burundi Nyakabiga. Yupo dada pale anaitwa Mariamu Ali. Sehemu ukiingia pana kitambaa kinaandikwa Afya Kwanza. Hapo utamkutana ameikaa hapo kwa ajili yako wewe, ni mtumishi wako wewe, atakukaribisha vizuri, yeyote utakayemuuliza atakujibia. Ukienda Buterere, tuko na dada yetu mwingine kwenye msikiti wa vijana Istiqama, pale pale barabarani kwenye ofisi ya Komibu ya Buterere, mle ndani yuko dada anakusubiria wewe ambaye unaishi Buterere, Cibitoke, Mtakura, Kinama. Dada yuko pale atakumalizia. Upande wa Buyenzi, barabara ya 11 namba 50, kwenye kioski mle ndani yuko kaka mmoja yuko pale, ukienda pale atakupokea bila matatizo. Ukiruka huko Muha, ndani ya ofisi wa mzazi wa mradi huu Sheikh Abduhu John, mle ndani mle kuna kaofisi kadogo utakaona kanaitwa Afya Kwanza. Ukiingia mle ndani, hata yeye mwenyewe ukitaka, ukisema kama ni mwana Afya Kwanza, hata utapiga hodi, atakupokea bila wasiwasi. Barabarani kuna wadada mnawaona wanawapitia hapo, wamevaa majile ya Afya Kwanza, wanapitaga hivyo hivyo, utasema ni wandawazimu hivyo hivyo mnavyowaona.
Wanawatembelea manyumbani, wengine mnawatukana na kashfa wanapewa, lakini wanasema kwamba hii ni vita, hacha tupambane nayo, kesho kutwa hii jasho ifanye nini, ikauke. Hao fasi yoyote unamuona anakupatia resi, fasi yoyote atakupa resi. Mimi mwenyewe natembea kama upepo, sehemu yoyote utaniona wewe nisimamishe, nitakupatia resi, nitapokea pesa yako. Alhamdulillah rabbil alamin, hamna hoja katika huyo upande. Ndugu zangu, kazi hii ni kubwa. Leo tumekuja kwenye Assemblée Générale, yale ambayo tutakubaliana humo ndani ya huyo ukumbi hakuna kuyavuka. Yuko mtu kazi yake pale ni kuandika pointi kwa pointi. Imam Daudi yuko hapo. Ndani ya mradi huu tuko na wanasheria wakina Metri Ibrahim wa ndani ya mradi huu kuna wale wamekaa chini vichwa vishakachoka kwa kupanga mapla. Ndugu wetu anaitwa Isa Matata anatoka Cibitoke ya Rugombo, yumo ndani ya huyo mradi. Tuko na wadokteri, mnamfahamu kijana wenu kaka yenu Dr. Sudi na kina Mamboleo wote wamo humo ndani. Ni mradi ambao umeikaa umetazamwa vizuri sana. Ndani ya mradi huyu tuko na watu ambao wamechukua sheria ya dini, tusiendi kinyume na dini. Mtamwona pale mbele jikaa Sheikh Ibrahim Juma, ni mtu wa sheria ya dini, na yuko mwingine anaitwa Sheikh Jamali Saleh, na yeye ni mtu wa sheria ya dini, na mwingine anaitwa Khamis Khamis, na yeye ni mtu wa sheria ya nini? Ya dini. Kumbe hakuna cha kwenda upande, mambo yote yanachukua mstari wake. Naomba kiongozi anisamehe siku ya leo niweze kuwatangazia wanaafya kwanza. Hauwezi kubisha yoyote pamoja na cheo alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na mbele yangu, labda ni baba yangu, labda ni kaka yangu, labda ni mwalimu wangu, labda ni mdogo wangu. Nikimtaja hapa tunamuomba aje huko mbele. Hawa ndio ambao tunakwenda kuwakabidhi jukumu hili la afya kwanza ndani ya sehemu zinaitwa makata. Kata Muha ina kata zake, Mukaza ina kata zake, na Ntahangwa ina kata zake. Nitakayemtaja hapa sikumtaarifu mapema, ilielekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimtaja anakuja huko mbele, alafu ndani ya ile kata nitawaomba watu wa ndani ya ile kata waweze kumuuliza huyo masuala ya afya kwanza. Watu wa Ntahangwa wote wapandishe mikono. Mwana ni wengi sana, wale mnaona ni wengi sana, itabidi wapunguze kidogo, tuteremshe Waislamu. Watu wa Mukaza pandisheni mikono. Kiongozi wapi? Ile ombi lako umeniomba tushirikiane, ni kweli, palikuwa hamna ushirikiano. Huyu Imam Daudi wa kule Ntahangwa amenidanganya, amenikokota, nikasahau kuja kukutafuta. Samahani kiongozi. Watu wa Muha pandisheni mikono. Watu wa saba. Mwalimu Abdi anasikia aibu mpaka anamwambia mke wake apandishe mikono miwili. Tunapoheshimu uongozi wake, ilikuwa nafasi ya kumzomea, lakini tutafanyaje? Acha tumuheshimu. Nitamuomba upande wa Kanyosha, Ruziba, Kibenga, Msaga na Kinindo, Kasim Songoro kama yupo asimame. Imam Mashaka yeye hayupo, na kuna kijana anaitwa Irakoze Isa aje huko mbele, mshamuona Irakoze Isa. Watu wakanyosha, mtizameni kijana huyo. Watu wa Muha Sameni kijana huyo ni shekhe wenu, ni mwalimu wenu, anawasomeshea watoto zenu usiku na mchana. Njoo huko mbele, panda. Na Kasim Songoro mnamjua mwenyewe wenyewe. Hao ndio tumewakabidhi dosia ya upande wa nini wa Muha. Mwalimu unaanza kupumzika sasa. Mukaza Rohero na Buyenzi, nitamwomba Sheikh Yahya Buyongwe aje huko mbele. Yuko wapi? Amejificha. Unakuja unacheka hapa, kazi inafanyika. Anajiwaza nimeandikwa sana ngapi? Njoo huko mbele bwana. Hasa watu wa Buyenzi mnamwona mtu wa kuuliza. Tunamuomba na aliyekuwa akipaparika hapa mbele anajua kama hatowekwa na yeye yumo. Imam Kanjadi njoo huko mbele. Majukumu ya mwakamateni. Kiongozi wa Mukazani nimemuonesha watumishi zake. Hawa lazima watumiki. Bila hivyo tunawafunga Sheikh. Bwiza Hassan Bashir yuko wapi? Yuko anakuja. Bonfils yuko wapi? Abdul Karim Bonfils alikuwa hapa. Nyakabiga Abdul Jabbar. Hao ndio ambao wanahusika na afya kwanza huko Ntahangwa. Tunakwenda kwa Buterere. Nitamwomba kaka yangu Haruna Sefu asimame aje huko mbele. Anashtuka sana. Njoo huko mbele. Nitamwomba kiongozi wa maimamu Buterere asimame aje huko mbele. Japo anaumwa umwa kidogo kidogo, lakini muombea Allah aweze kumpa shifa. Bwana Amir. Tamuomba Imamu Wawa aje huko mbele. Mwite huko nje aje huko mbele. Buterere tuliwapa watu watatu ambao mnawaona, hao ndio wanahusika na hii pesa yenu. Hawa ndio wanahusika na huyu mradi upande wa Buterere. Kinama, Mzee Juma Kabuzi hajafika. Kinama, Mzee Juma Kabuzi hajafika. Mzee Amadi simama huko mbele. Najificha hapo. Yaani mchezo. Kamenge, Imam Ibrahim yuko wapi? Aje huko. Ibrahim njoo, nimesha kuona. Njoo Ibrahim. Imam Yasin. Unaenda kumtafuta mwingine, unaona kutafuta huko mbele. Njoo huko mbele Imam Yasin. Imam Yasin panda ukumbi. Njia ni hapo hapo. Anapiga fenti akimbia, hakuna kukimbia hapo. Maramvya Imam Ramazani, Ramazani Samariro, ndizo wamuitaka. Imam Ramazani nani? Samariro. Njoo huku mbele Sheikh. Tumegundua Muallim Sulaiman Salum aje huku mbele. Ndio watu wa Maramvya hao. Kuna mwingine anaitwa Azim, naona hajafika. Mbona Cibitoke tumeruka na Mtakura? Hatujairuka, ipo. Mwalimu Said Bachel aje huko mbele. Cibitoke Mtakura. Sheikh Abdul Karim Ali tunamuomba apande huko juu.
Cibitoke Mtakura, Sheikh Abdul Karim Ali. Afya kwanza, afya kwanza. Mbona hatuoni wakina mama? Tunakataa kuwataja hapa mbele ya watu, lakini majina yao yapo na wenyewe watashirikiana na hao wazee. Hasa hasa tunakwenda kutafuta mke wa huyu ambaye alipanda hapa juu, hasa ili yeye na mume wake kabla hawajalala usiku wanatazama dosie hii Cibitoke imeendaje. Usiku tu wanaikaa chini wanatazama dosie hii kanyosha ni aje. Ndugu zangu, hawa ndio ambao nyinyi mtaweza kuwauliza kuhusu jukumu hili la afya kwanza. Leo kidogo jasho yangu inateremka, mambo yote Hamisi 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 Hamisi, wakinikosa Mwalimu Abdi John, lakini leo alhamdulillah tumewapata wawakilishi ambao watakaochukua nafasi hii. Kwa heshima zao tunawaomba warudie nafasi zao, tunashukuru sana. Ndugu waheshimiwa, mradi huu unakwenda kugeuka kwenye sura ambayo nilikuja sehemu ya mihadhara ya wakina mama nikaizungumza, kwenye sura ambayo nilikuja ndani ya misikiti wakanipokea Waislamu na sehemu tofauti nikazungumza, hasa upande wa Ndahangwa. Tulitembea sehemu nyingi sana tunazungumzia mradi huyu, lakini kuna wale ambao wanalia wanasema ya kwamba mradi kweli tunauona kama mradi, nimeshatoa 70,000 zangu, nimetoa 30,000 yangu, nimetoa faranga zangu 20,000, mbona mradi unakwenda mbali sana mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 11 2025, mbele yetu kuna miezi 10. Vipi mradi unakwenda mpaka hii miezi yote? Kwa nini usianze hivi sasa? Simu zilikuwa nyingi, hasa kiongozi wetu ambaye ni mzazi wa mradi huu Sheikh Abdi John alipatwa na simu nyingi sana, mpaka wengine wako kwa mganga wanapigia na picha, njoo sasa unitoe kwa mganga. Na mbona siku moja ananipigia simu, niko Buyenzi, Mwenyezi Mungu amsamee mwalimu wetu, ananitaka we Yesu ananitaka we Hamis, naambia naam. Uko wapi mwalimu? Hamna hata salamu. Nasema uko wapi? Niko Buyenzi. Sasa hivi mpigie Daudi simu, uende pale Maison Vert, kuna mtu anadaiwa 72,200 leo na siku 3 hajatoka mle ndani, nenda umtoe haraka. Yeye mwenyewe mwalimu anakuja sheria. Sasa mwalimu tukamtoe huyo, ni mtu wa afya kwanza. Nimesema pa question, nasema français we. Nimesema nenda kamtoe, masuala atakuja baadaye. Mwalimu, mbona sina essence? Nimesema kamtoe. Nimesimama Waislamu, nimekwenda nikamtafuta Imam Daudi, tukaenda kumtoa mtu huyo. Huyo ndio mwalimu Abdi John. Mwingine anampigia simu, mwalimu, niko hapa kushifaa. Juzi wameniandika 10,000 na toa 5,000 ya mwezi wa 11. Mwalimu ananipigia simu, Hamisi uko wapi? Mwalimu, hapo sasa sikubali. Mwalimu, hapo mimi hapo sikubali. Nenda kamtazame basi, hizo pesa utaniomba nazo mimi. Imani zake zikamwingia. Nikamwambia ndiye yeye mwanzo na mwisho simu kukupigia unatuinua sisi matelefoni. Hizi pesa zinasubiria mwezi wa 11 tarehe 1. Sasa hapa juzi akaona ya kwamba huyu mtoto nikimwambia tena simu yangu itakuwa ngumu. Akanifanyia ujanja, akanipeleka Cankuzo. Tunaenda naye mgari pole pole. Huyu mwalimu Abdi John mnamuona. Njoo akaenda ananiingiza sasa mkichwa, sikia kijana. Kuna wakina mama wengi ambao wameshatoa pesa zao 77, na kama nawaona wamo mle ndani nawaona. Sasa mambo ya kuwasubirisha mpaka mwezi wa 11 mimi siyaoni sawa. Aha, tufanyaje kiongozi? Twende tuitishe Assemblée Générale tuanze. Nikamwambia mwalimu hatuanze hapo, hatuanze kwa sababu mikakati ambayo tulipanga sisi bado haijafikia, Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alimjalia mwalimu wetu ana upeo wa mbali sana na atakuja kuyazungumza yeye mwenyewe, akanionyesha plan B. Ndio wasema Faransa maki tuta njia ya pili ya kutokea kwenye hichi kitu ili watu watibiwe tu. Alafu wewe Hamisi na Daudi na Nana Sheikh Ibrahim nao ngoja mwezi wa 11, mngoje hiyo mwezi wa 11. Lakini mimi hao watu wangu, mimi si ndio mzazi wa mradi? Nitaambia ndio. Mimi si ndio baba? Sasa mimi baba nataka hao watu wangu hawa nianze kuwatibu hivi hivi karibuni. Tarehe ngapi? Tarehe 26 baada ya hicho kikao mimi naanza kuwatibu. Ah, mwalimu. Na hospitali umeshapata? Niko na hospitali. Naanza kuwatibu, lakini kwa njia ambayo nataka kuipitisha na tukubaliane nao wote, kisha tuanze matibabu. Mimi nikamwambia pamoja na matibabu, mimi ni mtu wa sheria, nitabakia kwenye sheria yangu, pesa yangu itabakia pale pale kwenye account, watanipa pesa zangu za mwisho wa mwezi, niko na waandalia karte mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 2025. Afya afya. Niliwaambia juzi kwenye ka video mmekaona, mwenye hana macho aweke ya nini? Ya mbuzi, na mwenye hana miguu aweke ya kondoo. Leo hapa tunatoka humu ndani, maki nyinyi mnawawakilisha wale ambao hawakuja wote. Tunatoka humu ndani, tumekubaliana jambo, tunakwenda kulifanyia kazi. Tunaaibika sana sana sana. Mtu anaumwa, wanamwandikia serumu 21, anafika 500, anasema kwamba niandikie ordonance nile wapi? Nyumbani. Hana nini huyu? Hana pesa. Akikaa barabarani unamuona Sheikh Hamisa amependeza, 300,000 mfuko hana. Aibu hii. Na sisi tuko na watu wa vile hao, haiwezekani. Tumesema haiwezekani. Au anaingia mtu kwa mganga mkichwa, anafikiria kwamba mimi pesa nitatolewa bila tatizo hata hili. Wamtunze kwa heshima na adabu. Watakuwepo akina kaka wakuja kumlaza kaka ambaye anaumwa kwa mganga. Atakuwepo dada anakuja kumlaza mama ambaye anaumwa kwa mganga. Anaandikwa nyuma yake, panaandikwa aje? Afya kwanza. Anatizama dawa anazompa na chakula anachokula. Mwalimu alianzisha mradi ambao unaitwa hivi: sufuria zote, chakula chote kwa mtu anaitwa wa afya kwanza. Akiumwa Sheikh Jamali hapa, hatumtaki mtu kwa mganga amemletea chakula, hatutaki. Tunamtaka mtu kwa mganga na bahasha yake na faranga yake 1000 kwa mganga, hapana chakula ambacho kinakula wale ambao wamekuja kumuuguza pale. Labda ana ordonansi ya madawa inaomba faranga 40,000, unamletea chakula ulipika 17,000. Hii ni akili, ni ujinga. Hii chakula hatokila, alafu uko unatafuta dawa, mtu anakufa kwa kufikiria dawa nitaitoa wapi? Kumbe hizo akili mwalimu anakuja kuzivuta kwenye vichwa vya hii jamii, itoke kabisa. Acheni akili za kwenda kwenda kwa mganga na mavyakula vyakula, anakuja kuvuta. Mzazi wa hiyo mradi ametuandalia kitu kinaitwa sport, ambayo leo kuna mzee wangu amekwenda Ulaya, walimkutana na magonjwa 17, alafu wanamwambia hivi, ungaliki unapumua hivi, wewe ulikuwa wakufa zamani, kosha jifia zamani. Manake mimi mwenyewe na miezi kama ni miaka 2 sijui hata kwa mganga wanapimaga, hata malaria sipimi, hakuna. Huyu Imam Kanjali huyu juzi ametuambia vitu vya maajabu sana. Walikuwa wanne sehemu wanakunywa kahawa mara tano. Anakuja mtu ambaye wanamfahamu ni mganga na nini, anataka kuwapima. Kwenda kuwapima wale watu wanne, walikutana wa afadhali ni yeye, lakini wale wengine wote wakamwambia hivi, nyinyi mnatakiwa mwe kwa mganga waweke serumu, maana tunaumwa na hatujui, tunaumwa na hatuna habari. Mwalimu alileta mradi ya kwamba watu wa afya kwanza, diabetes tunapima.
Malaria unapimwa kwa nguvu na nyumbani kwako wanakufata, tujue una uko kwenye kiwango gani. Watu wanakufa hovyo kwa sababu ya nini? Ya haya matatizo. Kumbe watu wa ihsan na watu wa idena tuwapunguzie kazi. Mtu anakufa hajui sababu ni kitu gani, anakwenda afya kwanza. Maiti inaita kwa mganga wiki, unamsikia Sheikh Sudi kwenye mikro, milioni 2, milioni 2 wanatangazia kwenye mikro in semen. Jamani, hii ni inna lillahi wa inna ilaihi. Maana jamii utasema hamna elimu wasomi, watu utasema hawapo, sijui watu wa namna gani. Inatangaziwa, inaenda kugombolewa maiti. Hili shirika la afya kwanza limesema bai, hawatakubali watu wa afya kwanza maiti ibakie wapi? Kwa mganga. Huyu ni mtu wa afya kwanza, analipaga. Tunavaa hili jambo sisi, sio la misikiti tena. Tunakwenda kuichukua maiti yetu, tunalipa pesa zetu, hata ziwe ngapi tutalipa. Leo tuko na 12 millions 100,000. Mwenye nimwambieni hapa, mnashtuka kwa pesa yako 10,000 na ile 5,000 umetoa, tumefika kwenye hii hesabu. Amoni kama tuko na nguvu, nguvu kubwa sana. Wamekuandikia wewe kwenda Kenya kufanyiwa upasuaji, wanahesabu ya kwamba huyo mtu itabidi alipe milioni 7 za kwenda wamfanyie upasuaji. Maana milioni 7 kwa hao watu ambao tunao hapa, kila mtu hapa anatoa faranga yake 10,000 10,000, tunamchukua tunampeleka Kenya. Mtashinda kutoa dimi dimi, milioni 7 ifanye nini? Imeenea. Ni nguvu tuko nayo kubwa, ikiwa tutaipeleka sawasawa na tukatumika vizuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Katibu, mjumbe wa ofisi ya Mufti katika mkusanyiko wetu wa leo, Mheshimiwa ndugu yangu mpenzi wangu, kiongozi wa jamii ya COMIBU katika sehemu hii ya Mukaza, Mheshimiwa kiongozi wa afya kwanza Sheikh Hamis Hamis, mjumbe rasmi wa kamati ya maandalizi Metre Sakubu Abdul, ambapo tulikuwa tukiwasubirini na mmejaliwa kufika, waheshimiwa mashehe, maimamu, wake kwa waume, niitoe salamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuifikia siku ya leo. Naziomba sala na rehma zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammad. Allah, Allah, ninakuomba safina hii uiweze kuilinda, kuipa usalama mpaka siku utairithi dunia yako Mola wetu. Waheshimiwa, si kipengele cha mawaidha, hapana. Ni msafara maalumu tukiwa katika jahazi, safina, abiria ni sisi na marubani wetu, na msafara umeanza, na sidhani kama kwa mwenye akili unaweza ukajidumbukiza ndani ya maji peke yako ili ufe. Hapana, tumekuwa familia moja. Hii ni familia moja. Project hii tuliianzisha, hatukukaa wenyewe. Fikra ni ya kwangu, alhamdulillah, na mara nyingi huwa nikiwa na fikra naisogeza kwa ndugu yangu, rafiki yangu sana sana, Alhaj Kasim Captain, Mungu amuhifadhi sana. Lakini hii sikujaliwa kuimsogezea, nilipiga mbizi mwenyewe, nikawa na shaka labda angenihoji mengi sana, kwa kuwa kuna wakati mwingine inanilazimu kumkatalia, lakini kumuona ndani ya ukumbi huyu leo imetuliza nafsi yangu kwa kuona kuwa aliyapokea nje na akayasapoti, na kila siku akisogea kuyasapoti huwa ninaona kumbe muono wangu umepatia.
Katika watu ambao mengi sana nikiyasukuma mbele akiyasapoti, naona muono umeyapatia. Alhamdulillah, nazidi kuwa na imani tena, naamini kuwa safina hii itaelekea pazuri. Miezi miwili walikaa madaktari, kiwa Dr. Sudi, Dr. Mamboleo alikuwa kwenye ufunguzi, mwanasiasa huyu ambaye amesomea siasa ndani ya sayansi hiyo, Metre Abdul Sakub, walikuwa wataalamu wakina Matata Isa, kweli ni wataalamu na ndio ambao wameweka plani ya mifumo ya strategia ya COMIBU, ilikuwa ni watu wenye busara, na hawa ndio wamekalia kuiweka katiba mpya ya COMIBU. Tuliwaamini tukaona kuwa mawazo yao yameshiba, wakiwa Metre Ibrahim kijana hodari sana, hakujaliwa leo alikuwa na neno na yeye hapa. Dr. Sudi angelikuwa na neno. Walikuwa waengineer, watu wenye ujuzi wa kujenga na vinginevyo, walikuwa mashehe. Tukawakabidhi tume ambayo imefanya miezi miwili, wako wanajifunza sheria, mitazamo, miangaza, wakamaliza kitu chao, wakawa na hamu siku moja waje wakisomeshe kwenye umma, wakae hapa wakisomeshe. Ikaonekana bado hatujawivisha, kwa sababu wataosomeshwa ni sisi, ni huyu umma, lakini bado muda upo, na kama mlivyofuata diskuri yake nzuri tamu tamu zaidi ya Bwana Sakubu hapa, ambayo inakwenda na akili ya kisiasa, siasa kabisa, namna kitu kinaweza kwenda ili tuone. Wallahi bado tutawahitaji mbele na tutaitana tena na tutakaa, watajaribu kupanua sana hizo sheria zao, miangaza na mengineyo. Baadaye chombo kilianza kwa kuwa kama kilivyoandikwa kule initiative, utasho, kutaka kwa maimamu, wanadini wana utasho fulani wa kukifikisha kifikra chao. Kwa hivyo kiliripuka kitu hichi baada ya kumchagua kiongozi wa mradi Afya Kwanza. Ni mradi mmoja katika miradi itakayokuja mingi tofauti, sawa na kibao kile cha initiative utasho. Na alianzisha kazi mwezi wa 11, 12 na wa kwanza. Projekti hii ilikuwa inalenga nafasi 5,000, kuwasajili Waislamu 5,000. Hawa watu 5,000 ilikuwa inaonekana kama ni mtaji wa kilo, lakini inasema yale yale wanataja 2040 nadhani, si ndio siasa inasema itayotufikisha kwenye 2060. Kwa hivyo tulikuwa kwenye 5,000, lakini tutaanzia 1,000 yenyewe itatusafirisha kwenye 5,000, na ile 1,000 itakayotusafirisha kwenye 5,000 ndiyo ambayo tumepewa hesabu leo ya watu 716. Bado mimi nina hesabu ndogo mfukoni, nitaongeza, ambapo nafasi zimeonekana zimebaki za watu 284, na endapo hawatoenea ile ile idadi itakuwa imefikia, itasimamia hapo, kwa kuwa mpaka tarehe 1 mwezi wa pili ambapo itakuwa dimanshe ijayo, tutakuwa tumefunga kupokea mtu tena, tutakuwa tumefunga kupokea. Tunasafiri na idadi ya watu 1,000 mpaka tuone mtazamo na kuna nini au siasa itatuonesha nini mbele. Natoa shukurani nyingi sana kwa Mheshimiwa Amiri, kiongozi wa maimamu Buterere. Mtasema heko na sapoti kubwa sana kuona umetupiga fufu, tena fufu isiyokuwa na mfano katika kata zingine, na kujivunia sasa leo shiari ya bendera tukufu ya Afya Kwanza kuipandishia katika mji wa Buterere, kuuchukua kama mji ambao utaendelea kuheshimika na kubobewa na kuona kuwa ni mji wa thamani uliosapoti mradi kama huyu kwa moyo na mikono miwili. Waheshimiwa, tunaweza tena, tunaweza na hatuwezi kushindwa na tutaweza.
Na insha Allah tutafika kuweza zaidi, wala hatuwezi kushindwa. Semeni insha Allah. Afya, afya. Tulikaa tukatazama, tukaona hakuna kitu kinaangamiza binadamu kama afya. Hakuna harusi humo ndani unavunda wewe, hakuna harusi, haiwezekani, itakuwa ngumu. Hakuna shule, hakuna msafara mtamu kama utakuwa uko ndani unaoza. Juzi nimemtembelea mzee wangu, kaka yangu Alhaj Mateso Mgwagwa hapa Rohero, hali yake si nzuri, maradhi amepigika kweli, ameniambia historia mpaka nikapata uchungu sana. Namwomba Mwenyezi Mungu kupitia waja wake hawa ambao mko hapa, yule ni mmoja katika wazee ambao wanamjua Mola wao, wamemwabudu Mungu. Allah mfanyie Haji Mateso shifaa kamila ya Rabbal Alamin, muondolee maradhi na uchungu katika afya yake. Allahumma. Aliniambia Sheikh Abdi, kama mlitumikaga mashehe na maimamu baada ya dawa misikitini, kitu cha kwanza leo mmefanya ni hicho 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 ndo cha kwanza. Vingine vyote tuweke karoko msikiti nje, tufanye nini? Hicho ndio cha kwanza. Alinieleza mengi na kumbe ndio cha kwanza, akasema na support. Maana yake kinasapotiwa na watu, na kama we hauto support, wengine wanasapoti. Wako mama zangu kutoka Gitega, nadhani wameingia katika wamemba. Shehe, hatujafika Gitega, lakini mtafute adresi huko huko Buyenzi, mtuweke tuwe tu Wanyabujumbura, na wenyewe wameingia huko. Haitoshi, humu kuna ndugu zetu ambao sio Waislamu wamo humu. Kuna ndugu zetu ambao sio Waislamu lakini ni binadamu, na afya haitizami tu Muislamu na binadamu. Wamevutiwa na hichi kitu mpaka ofisini wanakuja na wao wamo humu. Wamo. Sema na mimi nitaingia, naona kama ndo hivyo. Ndugu yangu, unaweza kupata huduma ya kula, unaweza kupata pesa za kutibisha mtoto, unaweza sawa, umempeleka hospitalini amerudi, unaweza kumnunulia daftari, unaweza kusafiri ukarudi. Lakini akiwekwa mtu hospitalization hospitalini, siku hiyo watakuona unashinda uso umekunjama, unakunja kunja uso, manake pameingia tatizo lingine. Mwisho unamwambia hata mama yake, mpe kwanza kilulugunja hapo kidogo, ishi hapo, sio aspirine, aspirine tu itatosha, msikilize moto, umepunguka. Unamlazimisha mtoto kupona kwa nguvu, kwa nguvu. Jamii yetu imebaki nyuma, jamii yetu imebaki nyuma, tena iko mbali na kwenye jamii za wengine zinapiga paa. Harusi solidarite yake ukiitizama iko hovyo. Tizama mpaka jamii yetu kubaki nyuma. Ukienda Prince Regent kutizama mgonjwa, kuna bakuli 8 asubuhi za chakula, kuna bakuli 7 za saa 6 chakula, jioni ndo zinakuaga nyingi, karibu 30. Acha na mimi nipeleke kandizi, ukimkuta mpe kwanza kandizi kangali na moto, hawezi kumaliza hivi vyakula huyu mgonjwa. Hapa juu ya kichwa chake kuna ordonansi inataka franka 17,000 na watu wako wamemwandikia dawa, inshallah Mungu atamponya. Mungu hawezi kumponya, Mungu atamponya, Mungu hatomponya huyu mtu. Jamii yetu haijui kupeleka bahasha hospitalini ya pesa, haijui. Maana mimi niingie na envelope yangu kwa kichwa cha mgonjwa, poleni sana, mna 15,000. Yahya ameingia mna 10,000. Maana yake hata mgonjwa anaweza kutamani abakie hospitalini anaugua kila siku. Umekuja bahasha, lakini vyakula viko vinaliwa pale nje, watu wanapanda mabakuli. Tubadilishe mfumo. Ndo vile vile hata harusi tunaziona lisedi lake, wakina mama wanajua, mwenye bassin, mwenye gourde, mwenye bido, mwenye kashwashwa kama ni kashwashwa, mwenye nini, vinakwenda vinajazana kule. Hivi vitu havitamsaidia huyu. Hizi jamii za wenzetu wanamwambiaga mwenye alioa aweke tu kinywaji, hapana vyakula, kinywaji, alafu envelope zenyewe zitamfuata, anatoka ananunua Karina. Karina Ndo faida hiyo. Yaani tubadilike Waislamu. Kule kubadilika ndo kunatupeleka sasa huku. Muono wetu unakwenda kufikia kwenye watu 1000 na watafika. Sheikh Hamis utafikisha hawa nadhani. Unabakia na plasi za 284 watu. Nenda ukamwambie jirani, mama yako mzazi anakuchokesha kumtibisha, baba yako, kaka yako amezungumza metresa kubwa anasema mlete. Ni kampuni. Kampuni ni ya, manake kampuni ya mtu ni ile familia yake. Ndo kampuni yako. Manake mimi ni baba, hapa kuna watoto, hii ndo kampuni. Hao wote ni watumishi wako, peleka kwa afya kwanza. Sasa wewe una shule, una wapi? Hamisi ana masomo wote alirunda humu. Mimi nina kampuni yote niliweka humu. Zile kampuni zinakufanya wewe utulie. Kwa huyu wakati bado watu wanavitazama, eti acha tuvitazame, na vitaendelea, vitaendelea. Kama haviendelei ni wewe utarudishiwa pesa yako wende, wewe ndio umeviu, kwa sababu pesa amezitaja milioni 12 na laki moja ziko mu akaunti ya Interbank katika idadi ya mlolongo wanaoichunga kaunti na saini zao ni muhimu na mimi ni muhimu, nake pesa imekaa tunaitazama, hapatoki hata tano. Shughuli ili ianze, anajua alivyosumbuka kuizifanya ofisi ziwe ofisi, viti, kompyuta za ofisi, ghasia za ofisi, jile za ofisi, mambo haya haya na ya ofisi. Nilimkabidhi mkopo wa milioni 7 na yatamka mbele yenu, usigusi pesa ya Waislamu, nakupa milioni 7 na zaidi, iko na malaki hii ndio uende unagusa. Mimi nitakwenda nadai pesa hii taratibu muwaislamu na itarudi yake, itarudi, itarudi, lakini usigusi hata tano. Hiyo pesa ikae hivyo hivyo, na ipo salama, wallahi ipo salama, ipo salama. Milioni 12 na laki moja ipo salama. Kila dakika kumeingia ngapi? Pelekeni benki, pelekeni benki, peleka banki bwana, ni vitu gani? Ikae huko, maana asiwe hata mtu mroho. Hiyo ni pesa ambayo kesho inaweza kutuzamisha. Tuliona waliotangulia namna leo wako wanakutana na mazito. Hiyo iko na haijapotea, na hizo sifa hatuna. Tunabeba mamilioni ya mahujaji miaka. Mimi ndio hazina ya mahujaji Burundi. Weka mamilioni yao yanawekwa chini ya amri ya katibu, yuko pale ana captain, ziko au tagusa, ziko zinakaa mamilioni, malaki ya dola ziko. Hizi ni za mahujaji, haiendi fasi. Kwa hivyo hizi ni amana Waislamu na zinalenga kitu kizuri. Hii ni kutaka kutulizeni. Kwa hivyo hizi milioni 7 na kidogo nadaiwa mimi, unadaiwa wewe, tunadaiwa sisi watu wa afya kwanza. Zinakutisha. Mimi nilipomuonesha hesabu mwanzo nilimwambia kama ungeeneza watu 5,000, watu 5,000, hizi milioni zangu 7, kila mtu angenipa franga 350, 350. Chukua karatasi ufanye. Watu 5,000, milioni 7 utaziona ni chini. Kama nimekosea mnizindue. Ni hizo. Sasa hiyo wanaitwa afya kwanza. Haya, hakuna hawa 1,000. Kila mmoja akinipa franka 7,000, 7, 7. Tena akitaka azinipe 500, 500 kwa mwezi, miezi 12, mimi nadhani narudisha. Nikisema 2005 mpaka mwisho, kila wakikupa 5,000 za mwezi waweke 500 juu. Kila wakikupa 5,000 kwa mwezi waweke 500 juu. Mimi nitarudisha milioni zangu 7 ambazo zitakuja, atakujaga kuzitoa tafsiri yeye mwenyewe. Siku moja atawaambia palinunuliwa hichi, palinunuliwa hichi, palinunuliwa hichi, na mtazielewa ambazo haziruhusiwi kwenda kuuguza mwa ile konti eti ndio ilipe. Hapana, zile konti inabaki vile vile. Hizi insha Allah akishakaa chini akivitunga atawaambia namna gani zinaweza zikaja kurudi kwangu, labda kesho mkahitaji tena nikaazima tena katika miradi ya maendeleo. Semeni inshallah.
Hii afya kwanza nimemwambia, bwana, hii projet yako wewe endelea, wakupe 77,000, lakini kule ambapo unatufikiria tarehe 1 mwezi wa 11 2025 ndo tuanze. Hayo ni kukutuma wewe kwenda kutusaidia kusensibilize watu hivi sasa, tueneze hii idadi ya 1000. Bado kunahitajika nafasi 284. Mimi na wewe twende tukakokote watu waje wajisajilishe kama vile mama zetu wa Istiqama wametuomba mpaka hiyo tariki, twende tukawasajili na wenyewe watakuwa wameingia hapa kutusaidia kupata ile nombre ya watu 1000. Kundi letu lina uwezo na litakuwa na uwezo insha Allah kukusaidia wewe kupitia gharama isiyozidi milioni 5, chini ya milioni 5, kwa sababu kule hawajaanza. Tunaanza upendo wetu sisi. Tukiona yamekuwa mazito tutaitana tena, tutizame namna tutavote, tutachagua mswada mwingine kwa pamoja, ili kuelewa kwenye mgonjwa wetu atakwenda ni wapi. Tunalazimika kushirikiana na madaktari wetu Waislamu. Kuna madaktari Sheikh Hamisi atatuelekeza, madaktari wa Kiislamu wengi wao wako kwenye Shifa. Naona wana umoja wao wale madaktari, wana umoja wa waganga. Ule umoja tutajulishwa, ndio wale wawakilishi wetu watakuwa wakiwasiliana na wale kuhakikisha kama huyu mgonjwa transfere yake ni kumpeleka hospitali fulani. Manake wewe usijinyanyui tu peke yako moja kwa moja bila kuwa kutakuwa maelekezo kama hayo. Nadhani kiongozi wa afya unanifuata vizuri. Manake kuna madaktari atakaa nao na ndo waelekezo wagonjwa wetu kwenda kwa wale. Manake hospitali tunayo, tumezoea ni afya kwanza, ile afya ya barabara ya saba, lakini sio ndio yenyewe itabeba jukumu la kuwatibu watu, hapana. Lakini kinaweza kuwa ni kituo cha mwanzo namba 1 katika vituo vya jamii yetu ya Uislamu, ambacho katika utamaduni bora ni kukiheshimisha na kukisapoti, alafu chenyewe kupitia wale waganga kinaweza kusema huyu ni wa hapa hapa, huyu abaki Mezovere bule Buterere, huyu hapana ni transfer Kurwa Khalede, huyu lazima aende militeri, huyu ni Semseka, huyu ni Kira. Wao watakuwa wakionesha hivyo kwa sababu ndio wanaelewa wapi tutawapata wanaoweza kutuhospitalize sawa na hayo magonjwa. Lengo la pesa yetu haijamaanisha ukiwa na ordonnance nje ya hospitali eti tutagusa. Hapana, hiyo ingali ni jukumu lako wewe kusubiria yale majukumu ya kile kikubwa. Sisi lengo letu ni ile kosio ya hospitali kwenye wamekuhospitalize, na we kukaa utibiwe umetulia, ujue kama ndugu zako wapo, inshallah watapambana na hali kama hiyo. Litapotokea kubwa zaidi ya hilo la hilo milioni 5 kubwa, tutasema kama bado hatujawa na huyo uwezo, bali kulipendekezea familia ikae nalo. Lakini kama
Kwenye milioni 5
litapata sapoti, hapa umeweka milioni ya Sheikh Ismail iko hapa 274,000 ndio zinakosa, ndio mimi nitoe, mbona ndo mimi nitatoa milioni stafika zinazidi, mimi ndo nitoe 274,000 sasa. Eti wamebakia mnakosa 274,000 ndio mnakosa. Mimi nitawapa milioni 1 inshallah. Kwa hivyo zinapanda milioni 5 na kidogo zitakuwa ziada. Kwa hivyo kama litatokea la ziada kuzidi, patakuwa kushauriana kwenye magrupe kama wanamemba wa afya kwanza, litasubiri shura. Hilo hatuwezi kulijibebesha kwa leo. Sisi tunaanza jaribio la chini ya milioni 5. Ikiwa litatokea la Imamu Kanjali la kusafiri kwenda nje, Bwana, kuna mgonjwa hivi sasa inabidi kwenda nje, anahitaji dola 10,000. Manake sisi watu 1000 tunatoa dola 10 10. Kumi kumi, dola 10, di dolar di dolar, kwa watu 1000 tutamkusanyia zile dola 10,000. Acha tuliingize mshura. Maana litakuwa kwenye maamuzi ya shura, litakuwa halijagusishwa hapa muansamble, hapana. Labda Mungu akatukinga mpaka kwenye shura zingine tukalitazama hilo, lakini sisi lengo letu ni afya kwanza. Kwa hivyo msafara umeanza. Sheikh Hamis, tunakukabidhi kuanza kutuuguza na watu wako ulieteua, na wakina dada tumewapasishia, wakitutembelea ni franka 1000, wakija mara mbili 2000. Wao wanaomba dua waje mara 10 10, maana tuchelewe, tutawapa. Katika project za afya kwanza, kabla ya Ramadhani, wana afya kwanza walikuwa wanakuomba kukusanyika sehemu zao kupata vipimo vya diabeti, presha na vingine muhimu utakavyokuwa umeonana na jopo la wana afya, madaktari na wainfirmier juu ya hicho kitu. Alafu pia wana afya kwanza tutakuomba kupata mihadhara kidogo ya kujua mapishi bora. Manake juzi tumeambiwa kitumbua mchele kile ambacho kinawekwa mchele, wamekichunguza wataalamu wakakuta kuwa unapokula kitumbua mchele kimoja umezoa kijiko kizima cha mafuta mwilini mwako. Tumekwisha, na ndio mwezi wa kula vitamu. Kwa hivyo watakuja watueleze, tutaomba wana afya kwanza sehemu moja madaktari waje watupe muhadhara wa uchumi, wana uchumi waje, siasa nzuri ambayo tutakayokuwa nayo katika kuupokea mwezi wa Ramadhani kiafya. Alafu tutakuomba katika wana afya kwanza kupata tusehemu tusantre kidogo twakufanyia emo gym, hasa kwa wakina mama. Kama ni Buterere kuna watu wengi, tutizamie ni lengo la afya kwanza. Bila hivyo ukituacha hivyo hivyo tunakuombesha wewe na konti yako yote kwa magonjwa ambayo labda yalikuwa yanatibiwa kwa ushauri na mazoezi pia. Kwa hivyo tutakuomba tupate mihadhara midogo midogo, na pia tupate sehemu za kinadada wanaojua system ya gym tonic kutusaidia kwa wale mama zetu. Sehemu inafungwa, wanajua ni alfajiri saa 1, wanafungua miili kidogo, ama wakina baba wanaweza kuwa na timu zao za jambo kama hilo. Alafu tutakuomba, sisi ni wanandugu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katutangazia sherehe mbili kwa mwaka, laidi kubwa na laidi ndogo. Sisi hatutaki kufichama. Ikiwa utajaliwa na Mungu, hatujawa eti tumeshindwa kupata pesa. Kama utatuandalia siku mbili tatu baada ya Idi sehemu moja, hata kupata upepo wa baharini, ni afya kwanza. Tuna hamu ya kufurahi, tuoneshe mipodo yetu sisi wengine kina mama, tuoneshe mavazi yetu, tufurahi, tukae pale angalau tuchangie soda moja moja. Sio hivyo jameni, si sawa? Baharini sehemu ina akili. Wana afya kwanza na kitambaa chao pale, dunia ituone, wala ukariha, hata kama watachukia watakaochukia. Jameni, mnichukie mimi, lakini msichukie afya kwanza. Alafu pia katika mambo ya afya kwanza, tunaweza kuwa na siku ambazo zitatusaidia kuichangia serikali yetu bora katika miradi ya kazi za mikono zile. Wana afya kwanza kuonesha sehemu ambazo zinaweza zikaleta athari mbaya ndani ya jamii, ndani ya taifa. Kwa nini tusendi tukasaidia sehemu hizo? Labda vyoo vya hospitalini vichafu sana, wako watu wamekaa vibaya. Manake lengo letu ni afya kwanza. Kwa hivyo hicho tutakuwa tayari. Jamani, mwende mnanisapoti, tutakuwa tayari nadhani. Alafu katika project za afya kwanza, hatutopenda kubaki hivi, tutaomba kuwa na gilet.
Alama zetu ikiwa hata ni jile zenye tukikutana hivi tumevaa ile Afya Kwanza, inaonyesha hawa ni wanamemba wa Afya Kwanza, tumekwenda kwenye Afya Kwanza. Manake hata hapa tulichanganyikana leo, hatukujijua sisi tuko wapi. Haya, tunakuomba usigusi kwenye amana ambao uliokeshwa na hawa. Sisi wenyewe tutakwenda tunaulizana ulizana mapendekezo yako, labda tukanunua, labda tukanunuliana wenyewe kwa kukomaza na kukuza hichi kitu chetu. Alafu kama wana Afya Kwanza, unatutizamia siku maalumu ya marshe kilomita fulani tumetoka leo, kuna marshe inatuongezea mapenzi sisi. Leo ndo tumeonana, ndo na huyu yumo, na huyu yumo. Hiyo itatusaidia matembezi yetu ya mguu sehemu maalum tutakutania, ituchangie upendo na kuisaidia Afya Kwanza. Alafu bado tunasubiri kadi, mpaka hivi hatujapata kadi za wanamemba na kode ya siri, kwa sababu wakati mwingine habari zikipita kwenye magrupe labda zinakuwa za kutushambulia. Usinishambulie kwa jina langu, nikiona kode naona kama ndio niko nasemwa, wasijui kode yangu wengine. Hiyo pia tusaidie. Alafu yale mashambulizi yaingie mle, mtu anajua hii kode mimi ndio sijalipa, niko naambiwa nilipe. Mimi nadhani nitakuwa nimefika kwenye hitamu ya yale ambayo kama mzazi wa kitengo hichi kukufikishia wewe na timu lako. Milioni zetu 5 zinaelekea kukamilika na kuzidi. Mungu tunakushukuru. Kaunti iko wazi hata kwa ziada. Yasaluna kamadha yunfiquna qulil afwa, wanakuuliza watoe nini tena, walishatoa sana maswahaba. Sasa wanamuuliza Mtume, tutoe tena nini? Anawaambia kilichozidi, maana tuzidishe nguvu zingine katika kupeleka chombo chetu. Ni nadhani kaunti yetu itaendelea na sapotiwa na wana Afya Kwanza, watakwenda wanaitangaza, itakuwa wazi, na Afya Kwanza hatuwezi kuiacha. Na yale tuliyokuombeni leo kwa kuwa yanaanza, tutaomba twende tunajibiwa insha Allah. Tutakuwa na umoja wetu mkono kwa mkono hadi peponi. Nakushukuruni sana wajumbe kwa heshima zenu na nafasi yenu. Nendeni mkawe mabalozi wa Afya Kwanza. Mungu akubarikieni na aibariki Afya Kwanza hadi mwisho wa dunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.